Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo katika mwendelezo wetu wa kujifunza HTML tutagusia kuhusu HTML styles attributes. HTML style attributes inatumika kuweka styles katika elementi zetu. Mfano wa hizo style ni kuweka rangi, yani kubadili rangi. Mfano maandishi, tunajua siku zote paragraph tulivyokuwa tunaandika katika video zilizopita ama heading ilikuwa default yake inachukua rangi nyeusi. Sasa una uwezo wa kubadilisha ile rangi ya maandishi yako kupitia hizi styles. Pia una uwezo wa kubadilisha ule muonekano wa zile fonti zako na kuweka fonti ambazo unahitaji wewe. Vile vile una uwezo wa kuongeza ukubwa ama kupunguza ukubwa wa zile elementi zako. Mfano hizo heading, unaweza heading tunajua inavyo display, heading 1 tunajua ina display vipi. Sasa una uwezo wa kuiongeza mara mbili yake the way inavyo display na ikawa ina display katika hali ya ukubwa zaidi tofauti na ile default yake. Kwa hiyo style ni attribute ambayo muhimu na inatumika, inasaidia sana katika kuistyle ile HTML yetu, kuibadilisha ile HTML yetu. Labda niingie katika editor yangu ili uweze kunifahamu vizuri kuhusu hii HTML styles. Sasa hapa nipo katika kompyuta yangu na katika video hii sitotumia lile folder ambalo tumezoea kulitumia katika video mbili tatu zilizopita. Nimetengeza folder hili hapa ambalo nimeliita mafunzo ya HTML. Nitaingia humu ndani. Nikiingia humu ndani nakutana na file yangu ya index ambayo index.html, then nita right click ili kuweza kwenda kufungua katika ifunguke katika notepad yangu. So nita select, then nita right click, nita open with, then nitakuja kufungua choose another app. Nitaitafuta notepad ilipo, more apps. So notepad yangu mimi hii hapa, nita select, then always use this app to and sito tick, nita click OK. So tayari hii hapa notepad yangu imefunguka hii hapa kama unavyoona. Na hapa nipo katika ile HTML document yangu inaonekana vizuri tu. Nipo na doctype yangu, nipo na structure yangu hii hapa ya HTML, haina kitu hapa hivi sasa. Kwa hiyo katika HTML document yangu hii nitaweka paragraph zangu tatu, ambapo ya kwanza itakuwa ni ya kawaida tu na nyingine zitabeba hizi attribute ya style. So nitaweka paragraph yangu ya kwanza, nitafungua angle bracket yangu, nitaweka tag yangu ya paragraph, then nitafunga kabisa ili nisije nikapata error nikaja kusahau kufunga huko mbeleni. So baada ya kufanya hivyo, katika element content yangu hapa mimi nitaandika kwa hii ni paragraph ya kawaida. Hii ni paragraph ya kawaida. Then nitafungua paragraph nyingine, nitaweza kufunga. Baada ya hapo, hii sasa haitokuwa ya kawaida. Hii nitaingiza styles. Na styles inaingizwa wapi? Styles inaingizwa hapa katika hii open tag, ambapo naandika style sawa sawa, naandika double quotation zangu, nafungua nafunga, then humu ndani ya double quotation zitafuata hizo properties zangu, ambapo nitaandika mimi color, then nitaweka colon, kisha nitaandika red. Baada ya hapo nitafunga kwa semicolon, then humu ndani nitaandika hii ni paragraph yenye style ya color. Baada ya hapo nitaandika na paragraph yangu ya tatu, paragraph, nitafunga paragraph yangu, then humu ndani nitakuja katika open tag yangu nitaandika style sawa sawa kama ilivyo hiyo ya mwanzo. So humu ndani sasa hivi badala ya kuweka color nitaweka font size. Nitaweka font size, then nitaweka colon zangu, kisha nitaweka 50 px ikimaanisha pixel, nitafunga kwa semicolon yangu. Baada ya hapo nitakuwa tayari, na hapa nitaweka ujumbe wangu kwa hii ni paragraph yenye Yenye style ya font size. So paragraph ya kwanza ni ya kawaida, haina style yoyote, tutaona itakavyo display. Ila paragraph ya pili tumetumia style, na style ambayo tumetumia tumeipa property color na tukaipa value red, kwa hiyo ita display ikiwa na rangi nyekundu. So na ujumbe wetu ni huu. Kwa hiyo na paragraph ya tatu tumeipa style attribute na tukatumia property ya font size na tukaipa size ya pixel 50. Tutaona the way itakavyo display itaonekana kuwa kubwa. Labda sasa tusave hii document yetu hapa, Control S kusave, kisha tuje katika hii file yetu hapa index.html, then ta double click kuifungua, itafunguka katika browser yangu kama unavyoona. Unaona? Sorry, kuna kitu kidogo. Okay, confirm, continue. So imefunguka katika browser yangu hapa, na katika browser yangu hii ndio ile paragraph ya kwanza ambayo ni default, haina kitu chochote, haina style yoyote. Lakini sasa paragraph ya pili tumeipa color ambayo ni red, umeona ilivyo display. Then paragraph ya tatu tukaipa font size ambayo tuliipa pixel 50, ikaleta paragraph ambayo ni kubwa, ina muonekano mkubwa, font size yake ni kubwa. Kwa hiyo hapo tunakuwa tayari tumetumia style. Labda umeweza kupata picha hii attribute ya style the way inavyofanya kazi. Kwa hiyo nitarudi katika notepad yangu ili tuweze kuangalia baadhi ya style ambazo ni maarufu ambazo zinatumika sana katika kuifanya ile HTML element zetu kuonekana katika muonekano tofauti. Okay, miongoni mwa property maarufu ambazo zinatumika katika hii style properties za CSS, ya kwanza ni background color, ambayo hii inakwenda kubadili na kuweka rangi ya ile background yetu ya ile HTML element yetu katika background rangi ambayo tunaihitaji sisi. Default rangi tunajua, mfano nikiingia katika browser unakuta hapa ni nyeupe. Hii ndio default background yetu ya browser yetu. Sasa pengine unahitaji kubadilisha hii background ya hiyo browser yako, ya hiyo document yako, HTML page yako. So utafanya vipi? Unaweza kufanya hivyo kutumia hii style attribute na kutumia hii property ya background color. So cha kufanya wewe, ingia katika ile open tag ya element ambayo unahitaji kuifanyia kazi, kuibadili background yake. Mfano sisi tubadilishe page nzima hii ionekane katika rangi tofauti na isiwe rangi nyeupe. Utafanya vipi hivyo? Njoo katika body yako. Body ndio ambayo imekusanya vitu hivi vyote. Kwa hiyo tukibadilisha, tukiweka style na kubadilisha background ya body, automatic hapa rangi yetu ya body itabadilika. So ingia katika open tag yako ya body, then kama kawaida tunaanza na style, kisha tunaweka sawasawa, then inafuata double quotation, tutafungua na kufunga double quotation. Ndani ya double quotation itafata property kwanza, ambazo hizi ni properties za CSS. Tutakuja kujifunza siku za mbeleni kuhusu hii CSS Cascading Style Sheet. Ni kitu kimoja amazing na kinavutia sana, na utapenda pale ambapo tutaweza kujifunza baada ya kumaliza haya mafunzo ya HTML. So hapa tutaandika sisi background ambayo ni property yetu background, tutaweka minus background color, then tutaweka colon zetu, kisha tutaweka color ambayo tunahitaji hii body yetu ichukue, background ya hii body yetu iwe na rangi gani. Mfano mimi hapa nitaweka gray, then nitafunga kwa semicolon yangu. Baada ya hapo nikisave hapa, nikija katika browser yangu sasa hivi default background yangu ni nyeupe. Nikirefresh hapa utakuta imebadilika, imekuja rangi ya gray. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia background color kubadilisha rangi ya hii document yako ya HTML. So mfano mimi naondoa hii hapa, wacha niondoe hii, then nije katika paragraph yangu ya kwanza ambayo haina kitu. So nitaweka style hapa sasa, nipaste hapa ile ambayo nimeondoa kule, then nitabadilisha rangi hapa, nitaweka hii, nataka iwe rangi ya blue. Kwa hiyo kinachoenda kufanyika hapa, tutaenda kuona hii paragraph yetu ina background ya blue, nyuma yake kuna rangi ya blue. Onyesha save hapa, nikija katika browser yangu nikirefresh, unaona tayari Imebadilika ile background ya paragraph yetu na kuwa rangi ya blue. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hii property ya background color. So ukiachana na hiyo property ya background color ambayo inatumika kuweza kustyle hizi background zetu, pia kuna nyingine ambayo ni maarufu ambayo ni text color. Hii property ya text color inatumika nayo katika kustyle zile yale maandishi yetu kuwa na rangi tofauti na ile default yake ilivyo. Na hii tumeshaitumia mwanzoni ambayo ni hii ambayo inasomeka kama ni color. Hii ndio text color. Hii itakwenda kubadilisha rangi ya yale maandishi yetu. Mfano hii paragraph ya tatu hii tumetumia style ya font size. Sasa tunahitaji pengine tuiongezee hapa na hii property ya color ili hii paragraph yetu hapa ije display hapa kwa rangi ambayo sio nyeupe. So utakuja hapa ndani ya ile ile style yetu, baada ya ile semicolon ya ile property ya mwanzo tutaandika property ambayo nyingine ambayo ni ya color. So tutaandika hapa color, then tutafungua semicolon, no, tutafungua colon. Baada ya kufungua colon tutaandika color ambayo tunahitaji. Sasa tunahitaji hii paragraph yetu iwe rangi gani? Pengine kijani, kwa hiyo nitaandika green, then nitafunga semicolon. Baada ya hapo nitasave. Nikija nikirefresh sasa katika browser yangu, utakuta hii paragraph yetu hii hapa ya tatu ambayo tumeipa sasa hivi color inabadilika na kuwa rangi ya kijani ambayo tumeipa. Kwa hiyo nita refresh, umeona sasa imeleta ile color ambayo tumeiweka. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kustyle hiyo HTML element yako na kuiweka the way vile ambavyo wewe unahitaji. Kwa hiyo hivyo ndivyo color inavyotumika, text color, unabadilisha rangi ya yale maandishi yako. So ukiachana na hizo, kuna hii property nyingine, wacha tufute hizi sasa hivi zilizokuwepo hapa, to delete and to save. Sasa hivi kama unavyoona tukirefresh hatuna kitu hapa. So then tuje tuandike paragraph yetu moja, ambapo ndani ya hii paragraph fungue kwanza, tufunge kabisa. Then katika ile tag yetu ya mwanzo open tag, ndipo ambapo tunakwenda kutia ile style yetu, attribute ya style yetu. So nitakuja hapa katika open tag yangu ya paragraph, nitaandika style, na style ambayo tunakwenda kuitumia sasa hivi nitaweka sawa ni style ya double quotation, usisahau ni style ya font ambayo ni font family. So nitaandika font family colon, then unataka hizo text zako zi display font family gani? Mfano kwa sisi hapa tunataka to display font family yetu ni Verdana kama unavyoona, then nitafunga kwa semicolon. Baada ya hapo nitaandika hapa hii ni font family, sure. Then labda niweke paragraph nyingine ambayo itakuwa haina style yoyote ili uweze kutofautisha. Kwa nitafuta hii style hapa, hii itakuwa bila ya style, ambapo hii ni paragraph kama unavyoona. So nikisave hapa, nikija katika browser yangu nikirefresh, umeona font family tofauti ambazo nimetumia. Ya kwanza ndio ambayo tumeweka font family ya Verdana, ya pili hatukuweka style yoyote. Na ukiangalia kumbe default yake inakuwa na font family hii ambayo ni ya pili, hatujaweka style yoyote, lakini ya kwanza tumeweza kubadilisha font family kwa kuweka style ambayo tunahitaji sisi. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia font family kuweza kubadilisha ile style ya HTML element yako. So baada ya hapo kuna nyingine ambayo inapatikana katika font nayo ambayo inajulikana kama ni font size. Tumeitumia pale awali, labda tuitumie tena hapa hapa katika hii ya pili, paragraph ya pili tuweke style, then tuweke sawasawa, kisha tufungue double quotation zetu. Ndani ya double quotation zetu tuweke font minus size, ambapo hii itaenda kutupa size kubwa ya ile paragraph yetu. Kwa hiyo tutaweka hapa, pengine hapa tuweke 100%. Tukiweka 100%, tukifunga hapo kwa semicolon, tukisave, Labda tu refresh uone the way itakavyo display hii paragraph ya pili ambayo tumeipa font size. Umeona haija display kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii tumeweka 100% ambayo ni default yake ita display vile. Labda tukiweka hapa 120 pixel, sasa hapa tutakuja kupata font size kubwa kuliko hii ambayo ipo hapa ambayo ni default. So nita save hapa, nikija katika browser yangu nikirefresh, utaona paragraph ya pili the way itakavyokuwa kubwa kutokana na ile font size ambayo tumeipa. Umeona tumepata paragraph moja ambayo ina muonekano mkubwa na tunaweza kuona herufi moja baada ya nyingine bila ya kupepesa macho. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hii font size kuweza kubadilisha ukubwa, udogo wa ile font yako. Mfano tuibadilishe hapa, baada ya kuweka 120 wacha tuweke 2 pixel. Ukisave hii, ukija katika browser ukirefresh, itakuwa ile paragraph yetu ambayo inaonekana kubwa hivi sasa itaonekana kuwa ndogo. Umeona iko ndogo sana, huwezi hata kuiona wala kuona kimeandikwa nini. Umeona? So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hii font size kuweza kubadilisha muonekano wa hizo text zako. Zote hizo ni property na value ambazo zinatokana na hii attribute ya style ambayo inakwenda kustyle ile HTML element yetu na kuweka katika muonekano ambao utatufanya sisi kutengeneza kitu ambacho kinaonekana vizuri, hata user kuweza kuvutiwa na kile kitu na kumfanya aweze kukisoma kile kitu ambacho kina display katika ile web page. Sawa. Kwa hiyo leo labda tumalizie na hii property ambayo inapatikana katika hii attribute ya style ambayo ni maarufu sana, nayo tuigusie. Zipo nyingi, lakini leo tutazigusia hizi chache, ambayo hii ndio ya mwisho katika video hii ya leo. So hii inajulikana kama ni text alignment. Text alignment, acha tufute hizi kuoneshe hii text alignment inavyokuwa. Wacha niandike heading 1. Nitafungua kama kawaida heading 1. Okay, then nitaandika text align. Sasa hii katika open tag yetu, wacha tu save hapa. Tukija sasa hivi hapa tukirefresh hamna kitu. Sawa, inaonekana tu ile heading 1 yetu ambayo ipo upande wa kushoto by default. Sasa tunahitaji pengine hii text yetu ionekane ikiwa hapa center, ikiwa hapa kati. Vipi unaweza kufanya hivyo? Sasa hapo ndo inakuja hii property ya text align. Unaona? Hii ndipo ambapo inakuja kufanya kazi yake. So utakuja katika ile start tag yako, ndani mule utaandika style kama kawaida, utaweka sawa sawa, utafungua double quotation zako. Ndani ya double quotation utaandika hapa text minus, utaandika align, then utaweka colon, then utasema unahitaji hizo text zako ziweke sehemu gani, ziweke upande wa kulia ama ziwekwe center. Sasa hivi zipo upande wa kushoto by default. Sisi tunataka ziwepo center, utaandika hapa center, utafunga kwa semicolon yako. Ukisave, ukija katika browser yako sasa hivi ipo upande wa kushoto, ukirefresh utaona text yako imekuja kuwekwa kati katika ile browser yako. So uta refresh, muona text yetu sasa hivi imeletwa hapa sehemu ya kati katika hii web page yetu. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hii text align kuweza kualign hizo text zako, na hii inatumika sio katika heading tu, hata paragraph, hata katika element nyingine una uwezo wa kutumia. Mfano nataka ianze kulia sasa hivi, nitaweka right, nita save, then nikija hapa sasa hivi ipo kati, nikirefresh kwa kuwa kule nimebadilisha nimeweka right, nayo hii text itaanziwa upande wa kulia. So nita refresh, muona text yetu imepelekwa katika upande wa kulia. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia style na kupitia hii property ya text align ambazo ni property za CSS na hizi value zake ambazo ni za CSS ambazo ni center, right, left, zote una uwezo wa kuweka. Left ni default inakuwa. Kwa hiyo leo nilihitaji tu kuonesha the way unavyoweza kuitumia hii attribute ya style kuweza kuistyle hiyo document yako na kuziweka hizo elements zako kuwa katika muonekano fulani tofauti. Asante sana, endelea kufuatilia channel yetu. Natumai umejifunza kitu kipya. Usikose video zinazofuata, kuna vitu vizuri na mwendelezo wa vitu hivi ambapo kuna vitu vingi hatujavigusia. So endelea kufuatilia channel yetu, usikose video inayofuata. Asante sana.